Wakunyata TV Online. Lengo letu sisi ni moja, tumekuja mtaani kukutana na wazazi ambao wametulea sisi, na kitu kikubwa kilichotuleta tunataka kuzungumza kujua ni kwa nini watoto wa mtaani wanapatikana na ni kwa nini mtoto mpaka anakuwa mtaani, na tunaamini huyo mtoto ana familia, ana wazazi. Sasa tumekuja kukutana na baadhi ya wazazi ambao wapo mtaani, tujue ni kwa nini mtoto anatokea na mpaka anaitwa mtoto wa mtaani, huko nyuma ana familia. Tuko Manzese, tumekuja Manzese, mtaa Manzese, tumekutana na mzazi ambaye anataka atoe maoni juu ya watoto wa mtaani, ni kwa nini wanaitwa watoto wa mtaani. Sasa hizi kaka,
Safi, habari.
kwa watu ambao wako na kutazama wanahitaji ujitambulisho, unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Amili, ninaishi hapa Manzese Ukombozi pale kwa Shepazi. Hapa nimekuja tu kikazi na nini na nini, matembezi yangu, lakini mara nyingi wanaosema kwamba watoto wa mtaani wanapatikana kwa aina mbili. Kuna watoto wengine labda wazazi wanashinda watu wengine makazini, mtoto anaachiwa kila kitu, lakini unakuta mtu mwingine anapotoka nyumbani kwao anajiingiza kwenye makundi mengine ambayo ni tofauti na anavyoacha mazingira nyumbani, kwa sababu mwingine unakuta mzazi mwingine hana uwezo wa kumwachia labda mlezi, anaweza akaachiwa tu mazingira, bwana, kila kitu hiki hapa, ukitoka shule fanya hivi fanya hivi, lakini baadaye mtoto anatoka kwenda kazini, akirudi mtoto hayupo, labda akaenda kwenye mazingira ambayo ni tofauti. Na kuna wengine wazazi wanashindwa na watoto kutokana na hali jinsi ilivyokuwa ngumu.
Wewe blaza tayari ni mtu mkubwa, tofauti na sasa hivi. Kwa sasa hivi kumekuwa na watoto wengi sana wanaozaliwa nje ya ndoa na yani bila wazazi kuoana, na hilo imekuwa ni tatizo la kuwa ndio linafanya ongezeko la kubwa la watoto wa mtaani. Kwako hilo, kwako na mtazamo gani?
Mimi mtazamo wangu ile unalozungumza ni sawa kwamba watoto wanaozaliwa nje ya ndoa pia wanapata matatizo au wanajiingiza kwenye matatizo kama hayo ya kuwa wazurulaji, kwa sababu watu wa kuwalea hawana. Unakuta mzazi anaweza akamwacha mtoto akaenda, labda ni mlevi, labda tu mwingine ni mhuni, labda mwingine anajiuza, anaweza akaondoka asubuhi akarudi jioni. Sasa mtoto lazima mkute mtaani anazurura, kwa sababu wa kumchunga hamna.
Na kwa mfano kama mtoto anazaliwa na mama alafu anapelekwa kwa bibi, unahisi yale malezi atakayopata akiwa kwa bibi yake ni tofauti na malezi atakayopata akiwa na mzazi wake?
Inategemea na huyo bibi mwenyewe jinsi alivyo na huyo bibi jinsi alivyolelewa, kwa sababu kuna bibi mwingine hawezi kuona mjukuu anaenda tofauti na mazingira yake ambayo yuko yeye anavyoishi. Lakini ukimkuta kama bibi mazingira yake ni tofauti, lazima naye pia ataona mjukuu wake atamchukulia kama ni kitu cha kawaida. Ndio anaambia bwana, oh, mtoto anadeka kwa mjukuu wake na nini na nini, lakini kutokana na yule bibi mwenyewe jinsi mazingira yake yalivyo.
Lakini tumebahatika kukutana na watoto sana wengi wa mtaani, shutuma zao wanazodai kuwa ni baadhi ya mama wa kambo, kuwa labda alikuwa anaishi na babake, babake akaja akaoa, ndio kikawa chanzo cha malezi ya mama wa kambo kumfanya yeye kurudi mtaani. Ili kwako wewe unaweza ukalifafanua vipi kuhusiana na malezi ya mama wa kambo? Kwa sababu mama wa kambo, watoto wengi sana wamekuwa wakishutumu mama wa kambo ndio chanzo mimi kuja mtaani. Kwako hilo mtazamo wako lina ukweli gani?
Hilo lipo, lakini unakuta mama akambo wengine wakofea anaishi na mtoto kama kamzaa yeye, lakini huwezi ukaamini kama huyu mtoto ni mtoto labda tu kamkuta labda huyo mtoto yuko na babake, lakini unakuta anakaa naye vizuri. Na kuna watoto wengine heshima nyumbani kwao hawana na wazazi wao ambao ni wakufikia. Unaona bwana, unakuta labda mzazi anaweza kumuelekeza, bwana, babako kaenda kazini, fanya hivi fanya hivi, ah, usinichanganye mimi kwanza, sio mama. Unajua tayari yule mama anajitoa, aona kama mtoto kile anavyomweka sawa haeleweki, basi naye anaamua kuachana naye kwa sababu hakumzaa yeye, kamkuta eh. Sasa anaamua kuachana naye. Kwa hiyo anatokea hivyo, lakini wazazi wengine wako vizuri. Unakuta pia kuna wazazi wengine kama unakuta sasa akina mama, ukishamchukua mwanamke labda mtoto sio wake, unakuta sema ah, mimi nitanisaidia nini? Basi wewe kile unavyoacha mazingira mtoto akija anakuta tofauti, wengine analalamikia bwana baba, unakuta bwana mama, mimi umeacha cha hela, lakini chakula tumekula saa 9 au saa 11. Sasa mzee akija akiuliza, bwana, mbona nimeacha mazingira hivi na hivi, mtoto analalamika, ah, huyu mwanao muongo sana huyu, kama vipi basi nenda naye kazini. Basi yule mzazi naye hawezi kuendelea zaidi hapo, anaamua kuacha. Kwa hiyo mtoto naye unakuta mazingira yale lazima anabadilika, mtoto mara anaenda hivi mara anaenda, mtoto anahangaika kutokana na mazingira yao pia. Kwa hiyo kote kote kunachangia. Kwa hiyo swala la msingi mimi nilikuwa naona kwamba labda tu sisi wazazi tujitahidi sana kuheshimu ndoa zetu ili tuweze kuwalea watoto malezi ambayo yako vizuri.
Unahisi kama labda kipi ambacho unakiomba labda kwa serikali au baadhi ya wadau au wazazi, ni kipi unakiomba kifanyike ili kuhakikisha watoto mtaani wanapungua kwa sababu wana familia zao? Ni yapi maoni yako kwa wazazi?
Mimi naona kwa sababu na mimi pia nina watoto ambao ni wakubwa. Kwa hiyo ninapambana nao ili kuepukana Kuepukana na watoto wakae yani kwenye mstari wakae kwenye mazingira mazuri, kwa sababu mimi nakuta na vijana kama watatu wanne naishi nao, ni wanangu mimi, lakini wanapotoka shule wakirudi wanaenda kama ni tuition, wakitoka wanaingia chuo. Kwa hiyo wakitoka muda tena chuoni ni saa 1. Kwa hiyo muda wa kuzura anakuwa hawana. Kiasi ni kutoka na pambana mimi mwenyewe na watoto wangu na familia yangu kwamba niweke mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo mimi natoa ushauri pia kwa wazazi wenzangu kwamba tuangalie sana watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho.
Unahisi labda wazazi kutumia vilevi wakiwa na familia zao ndio chanzo cha kuwapeleka watoto kuwa mtaani wengi?
Hiyo pia inachangia, kwa sababu pia alikuwa na ndugu yangu mmoja pia alikuwa ni mnywaji, yani ni mlevi. Kwa hiyo unakuta hata ule yale mazingira ya kuweka watoto vizuri hana. Kwa sababu anaweza akatoka labda asubuhi, ngoja nizunguke kidogo, ashangaa mtu anafanya kuletwa kalewa. Sasa je, huyo mtoto hujui kama amekula amefanyaje? Eh? Unakuta na kingine pia anakimbia wanaume kutokana na vilevi. Unakuta yani ni hivyo, unakuta naye pia mwanamke anaamua kumkimbia mwanamume, bwana ulevi umezidi. Na unakuta mwanamume mwingine hanywi, akiwa anachukua mwanamke ni mlevi, akiacha hela mtu anachukua hela aenda kunywa pombe, watoto hapiki. Kwa hiyo ni hali ya kusema kwamba wazazi wote kwa upande wa wanawake na wanaume tukae hali ya kulea watoto.
Wewe ni mzazi, una watoto na watoto wako nasema wanasoma madrasa, wana wengine wanatoka shule na madrasa, wakitoka madrasa, wewe kama wewe mzazi huwa unazingatia vipi unapofika nyumbani? Ni muda wako, muda gani unafika nyumbani wewe kama mzazi?
Mimi nyumbani kwanza ninapotoka asubuhi nahakikisha kama watoto wameamka, mazingira ya kwenda shule. Nikisharudi kwenye mihangaiko yangu saa 1 mpaka nahakikisha bwana, je, huyu kaenda hivi na hivi, huyu kaenda shule, nakagua madaftari yake kweli kaenda shule. Bwana umeingia chuoni? Ndio, namkagua kweli kaenda chuo. Namuuliza mama, jamani, vipi kuna tatizo lolote? Bwana hakuna. Watoto bwana wako vizuri, wako vizuri. Naangalia kweli wako vizuri, basi ndio mambo yangu mengine.
Na ukishamaliza kukagua, kama siku ya Jumamosi na Jumapili mtoto yupo nyumbani haendi shule, ratiba zako wewe za kuangalia familia yako zinakuwa vipi?
Jumamosi na Jumapili watoto wangu mimi hawaendi shule, lakini madarasa ipo. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili wanaingia asubuhi chuo, wanatoka saa 6. Wanapumzika na kula chakula, wanapumzika. Ikifika saa 10, saa 10 kasoro wanaingia chuo, wanatoka saa 12:30. Kwa hiyo saa 1 pia wanakuwepo kwa mazingira ya nyumbani.
Eh bana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na ufafanuzi uliotoa. Huyu ni baadhi ya mdau ambaye yupo, tumekuja mtaani kujua changamoto za kwa nini watoto wa mtaani wanapatikana. Ukiangalia hapa kuna kijana mwenzangu naye anaweza kidogo atuelezee kwa nini watoto wa mtaani wanapatikana. Sasa hivi unaitwa nani kwa watu ambao kufahamu?
Safi. Naitwa Manuni.
Hebu nikikuuliza maana ya watoto wa mtaani, unaweza ukaniambia nini maana ya mtoto wa mtaani?
Mtoto mtaani, mtoto anayekosa malezi
Amekosa malezi.
ya wazazi wote wawili, au ambaye na malezi ila ambaye wazazi wake hawahitaji vizuri, hapati mahitaji vizuri.
Wewe umepata malezi ya baba na mama wote kwa pamoja?
Hapana, nimepata malezi ya mama tu.
Na kuna ile shutuma ya kusema mtoto anapata malezi ya mama wa kambo, ndio anafanya mtoto anakuwa mtaani. Hilo kwako unaweza ukalifafanua vipi?
Kwangu mimi kwa sababu sijapitia, siwezi nikajua, ila wanaopitia wanaweza kufafanua, wanasema kwamba ni changamoto nyingi wanapitia. Mfano kama vile unakuta katika kipindi cha kwenda shule, unakuta ukiwa na mzazi wako lazima atakunyekia asubuhi, atakupigia pasi, atakwambia mwanangu kaoge, lakini ukiwa na mama wa kambo hawezi kukufanyia mahitaji hayo.
Wote tunaamini mama wa kambo wote ni wabaya.
Sio wote ni wabaya, unakuta na wengine ni wazuri, wanakupenda kabisa, na mnaweza mkajenga familia nzuri, ila wengine unakuta wana roho mbaya.
Ulishawahi kukaa na rafiki yako wote ambaye anatokea familia ya mama wa kambo?
Hapana, sijawahi.
Kuna rafiki yako wote ambaye anatokea familia ya mama wa kambo na akakupa experience ya maisha anayopitia kwa mama wa kambo?
Hapana, sijawahi kupata rafiki huyo. Hapa mtaani kwetu hamna rafiki kama huyo, ila nazisikiaga tu story kwa watu wengine.
Wewe unasikia story na unaziamini.
Ah, mwingine si story, afu na ukienda kuthibitisha tunaona kuona kwa ni hivyo.
Eh bana, tuko mtaani, tulikuwa nazungumza na wazazi na huyu naye ni kijana, ni mtoto ambaye yeye anakwambia kuwepo watoto wa mtaani ni kukosa malezi. Na wamekosa vipi malezi? Sisi tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu. Sasa hivi tunahitaji tuzungumze na kina mama ambao wao ndo wanashutumiwa kwa sababu wanaikosesha familia malezi bora. Mimi naitwa Geoffrey Gamba, endelea kuangalia Chato TV Online. Asante.